Umma ule sio mchezo. Mtu anauliza, oh, kwa nini sasa jeshi la zimamoto lilifanyika? We, ubingwa wa Yanga unadhani ni ubingwa wa kawaida? Ni ubingwa katika nafsi za Watanzania. Watu wanasema kwa nini wanapata salute, water salute? Unataka upate nini? Unataka upate nini? Bingwa halali umepatikana. Yanga imepanda ndege ya shirika la umma ATC. Wametupa heshima kubwa ATC kubwa. Jeshi la zimamoto limetupa heshima tunaostahili. Sisi tuna mabingwa mara nyingi zaidi, kwa hiyo tustahili heshima hii. Jamaa kaambia bwana, leo ukenda, lakini usisahau kuwashukuru na wapinzani wetu walijipanga pale Msimbazi, hawakufanya fujo. Kwa lazima uwashukuru nao na uwapongeze. Mimi sio shukuru, mimi sio mnafiki. Nashukuru nini? Mimi sio mnafiki. Kwani ungefanya nini wale kwa mfano? Yaani ungeweza kupigana? Alafu huu ni utamaduni. Barabara hizi zilitengenezwa, mipango yake ipo miaka na miaka. Nyinyi wengi maskini ya Mungu, kwa nini swalaumu? Wengi mlikuwa mjazaliwa. Miaka na miaka Yanga ikitoka kucheza kwa Mkapa, zamani walikuwa wanakimbia na maandamano. Njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Wakitoka airport, njia ni Msimbazi, hajawahi kupigwa mtu. Hivi wewe watu wale kwa mfano, oh, unajua ingekuwa timu nyingine ingefanya fujo. Yaani wale waliokaa pale juu 20 ndio wakafanyia fujo watu 200,000 wala 300,000. Wao hawajitaki. Hamna kupongeza chochote, pongeza nini? Wewe umekaa pale unaona hayo. Bendera vyao. Pongeza nini? Kwa hiyo ungeweza kutupiga?
Pale madukani.
Hapo umekaa kwenye maduka, kwenye frame za Sunderland, rafiki yetu anakuuzia jezi na nini. Maana unajua imefanywa kama vile big issue kwamba watakiwa wapongezwe. Kwani kuna mwaka washawahi kufanya fujo? Kwani Yanga haijawahi kupita pale? Mara nyingi, mara zote Yanga ikitoka airport utaifa inapita pale. Sasa hivi inafanywa yote ni kudilute. Yaani ili mradi na watu wajitie kupongeza tu. Pongeze nini? Sina kazi hizo mimi. Naweza kupongeza watu wenye wastahili kupongeza. Na kupongeza wananihusu.